Mtazamaji, kiongozi wa chama cha Wiper Democratic Movement hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na pia mwanachama wa chama cha Azimio hapa nchini Kenya, ambaye anaongoza chama cha upinzani kwa sasa kwenye mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya serikali ya Kenya Kwanza na chama cha Azimio. Hapo jana akizungumza alisema ya kwamba sasa chama cha upinzani kinamtambua William Samoei Ruto kama rais wa nchi ya Kenya kutokana na zile juhudi zake anaonyesha kusupport haya mazungumzo ambayo yanaendelea kwa sasa kati ya Azimio na serikali ya Kenya Kwanza. Na aliendelea akisema ya kwamba licha na upinzani mkubwa kutoka kwa naibu wa rais ya nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akisema ya kwamba haya mazungumzo ambayo yanaendelea kwa sasa hayatofua dafu. Kalonzo aliendelea kusisitiza na kusema ya kwamba hakuna yoyote ambaye anaweza kusimamisha haya mazungumzo ambayo yanaendelea kwa sasa. Hata Raila mwenyewe hawezi kuyasimamisha na hata Rigathi Gachagua mwenyewe hana uwezo wa kusimamisha haya mazungumzo kwa sababu haya mazungumzo yanasapotiwa na rais wa.